Mwisho kutoka chooni kaka mkubwa hapo ndo mwisho kutoka yeye chooni.
Yaani wewe ndo mkubwa kwenye hii nyumba lakini unafanya mambo ya kitoto. Umeenda chooni umeacha mkinga hujasafisha, unategemea nani akusafishie?
Ila mzee mimi nilisafisha, sema ndio hivyo labda kama alirudi juu.
Shut up you.
Umesafisha. Ni twende kaone mavi yako.
Sema wewe mzee unapenda tu kuongea. Sasa mbona hivyo vitu vidogo tu?
Sio kuongea, tunaongea ukweli. Leo nyumba ya watu tumepanga. Mnakunya hivyo. Je, hizi kuta za watu mkija kuzipaka mavi?
Ah, ya, kaka, yaani nyumba tumehamia hata mwezi bado unakunya kama bata mtoto wa kiume. Huu ni kama unajizalilisha hivi.
Sema wewe unaongea nini hasa na wewe ndugu wangu?
Kasafishe mavi yako.
Na hata sijui ipoje, ndo mkubwa kile mambo unafanya kijinga.
Nenda kasafishe ndani sasa hivi.
Mimi siendi kusafisha bwana.
Kwa hiyo, yaani wewe unajifanya mbishi? Si.
Goodbye.